Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Aida Joseph Khenani atafuatiwa na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi niweze kuchangia. Ieleweke tu kwamba tunayokuwa tunayazungumza mengi ni kwenye kuboresha na sio tuchukuliwe kwa nia mbaya. Mheshimiwa Spika, naomba nianze na swala la TASAF. Nimeuliza swali asubuhi hapa. Natambua kwamba miongoni mwa wananchi walionichagua mimi wapo ambao ni wanufaika wa TASAF na wapo ambao wanaenjoy na hili jambo, lakini nataka niboreshe kidogo. Mheshimiwa Spika, nia inaweza ikawa njema, na kwa sababu sio mawaziri wanaoshuka chini kwenda kukutana na wanufaika, approach inayotumika kwanza kuwapata wanufaika ina changamoto nyingi sana, Mheshimiwa Spika, na tusikwepe kwamba hilo jambo halipo wakati lipo. Leo tunapozungumza, Mheshimiwa Spika, wenye viti walikabidhiwa hilo jukumu wa serikali. Nchi nzima wenye viti ni wa Chama cha Mapinduzi. Wanavyokuwa wanakwenda hawaitishi mikutano kama ambavyo mwongozo umesema. Walipita na madaftari yao, wanaona hii nyumba huyu mtu ni Chadema, hawapiti, wanaenda nyumba nyingine. Na ikitokea aliingia kwa bahati mbaya, lazima umwengue. Mheshimiwa Spika, hizi fedha lazima ziende kwa nia iliyokusudiwa. Na tusikwepe hapa kwamba swala la kisiasa lipo, Mheshimiwa Spika. Yaani mimi ninayezungumza nimeshazungumza kwenye baraza la madiwani.
Mheshimiwa, kwa sababu hilo jambo nimeshalieleza hapa mbele, wewe niletee majina ya hao wananchi wako ambao ni wa Chadema waliokosa kwa sababu ya chama chako. Niletee hayo majina, kwa sababu na wa CCM wamesema na kwao wamekosa. Sijui kama wale waliokosa pia ni wa Chadema, ila wewe kwa sababu umesisitiza kwenye hoja hiyo, niletee majina ya hao ambao wamekosa kwa sababu ya Chadema. Sawa, ukishaniletea hayo majina mimi nitachukua hatua.
Mheshimiwa Spika, nimesema miongoni mwa changamoto zilizojitokeza kwenye kuwapata wanufaika, swala la ubaguzi wa kisiasa lilikuwepo. Jambo lingine,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Sasa kama lilikuwepo, si ndio utaniletea majina?
Mheshimiwa Spika.
sawa Mheshimiwa Spika, nitakuletea.
Wewe niletee majina ya wapiga kura wako wa jimbo la Nkasi
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Yes.
Kaskazini walionyimwa TASAF kwa sababu ni Chadema. Niletee hayo majina ili mimi nichukue hatua.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na nitafanya hivyo kwa maslahi
Taarifa.
Mheshimiwa Agnes Maro, kwa sababu niliyekuwa anazungumza na mimi, ukisema taarifa wakati mimi naongea ni kama unanipa taarifa mimi.
mapana.
Kwa hiyo inabidi usubiri aanze kuchangia mhusika alafu ndio uombe taarifa. Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na nitambue kwamba aliyekuwa naibu waziri wa wizara hii Mheshimiwa Deo alifika mpaka Nkasi na alikutana na hayo mambo na akasema wanakwenda kufanya utaratibu wa kupitia upya na kufanya
Sasa
Taarifa Mheshimiwa Spika.
maboresho.
Mheshimiwa Aida, mimi nimekaa hapa mbele, unataka kusemaje? Kama mlishamalizana na Mheshimiwa Waziri, basi agizo langu linaisha na huo mchango wako ninauondoa, kwa sababu ndo hoja niliyokuwa naongea na Mheshimiwa Rweikila hapo. Sasa na wewe unarejesha hiyo hiyo. Nakwambia niletee ushahidi ili nichukue hatua. Unasema naibu waziri alikuja. Kama tatizo halikuisha? Kama naibu waziri alikuja na tatizo halijaisha, mimi nakwambia nikusaidie, bado unang'ang'ania hivyo. Sasa unataka mimi nikusaidieje? Kama huna ushahidi, ondoa hayo maneno. Kama unao ushahidi, niletee ili bunge lianze kuchukua hatua, kwa sababu kuna watu wanaonewa kwa sababu ya vyama vyao. Kama huna ushahidi, kwa usalama wako ondoa kwenye taarifa rasmi za bunge. Kama unao ushahidi, niletee ili bunge lichukue hatua kwa watu kuonesha upendeleo kwenye kupewa TASAF.
Mheshimiwa
Ndio hoja iliyoko hapa mezani. Mheshimiwa Aida Khenani.
Spika, nategemea hata muda wangu unalindwa pamoja na maboresho na majina nitaleta.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Aida Khenani. Mheshimiwa Kombo, mpe nafasi achangie alafu ndio utampa taarifa.
Haya sana.
Mheshimiwa Spika, pamoja na nia njema hiyo, kuna masuala ambayo yanaendelea ya watu kufanya kazi ambao wananufaika wa TASAF. Ningeomba wizara iweke utaratibu huo vizuri, wananchi waeleweshwe vizuri, Na kama ni vibarua kama vibarua wengine, basi lisiwekwe kama wanufaika, ili watu wakafanye kazi kwa sababu wanahitaji kufanya kazi, kwa sababu wale wanufaika kuna wazee, kuna wanafunzi, kuna watu wenye ulemavu ambao hawawezi kufanya hizo kazi. Kwa hiyo sura inayokwenda huko kwenye jamii, yani zifu kwamba wote ambao ni wanufaika wanatakiwa kufanya hiyo kazi ya vibarua ambao kwa siku ni shilingi 3,000, jambo ambalo si sawa. Kwa hiyo kama kuna maboresho ya hilo jambo au elimu, basi itolewe vizuri ili nia hilo jambo ieleweke. Mheshimiwa Spika, naomba nijielekeze kwenye utumishi. Mheshimiwa Spika, changamoto ya watumishi ni kubwa sana.
Mheshimiwa Aida Khenani, kwanza alisimama Mheshimiwa Agnes Matthew Maro.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, nilitaka kumpa taarifa Mheshimiwa mwongeaji mbunge kwamba anapaswa ajue kwamba haswa jimboni kwake hakuna ubaguzi wa vyama, na ingekuwa kuna ubaguzi wa vyama yeye asingechaguliwa na asingekuwa mbunge wa jimbo leo. Asante.
Sawa, sijajua hiyo taarifa inaelekea kwenye hoja gani ya Mheshimiwa Aida Khenani, lakini kanuni zinataka nikuulize Mheshimiwa Aida Khenani, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, hiyo taarifa nilikuwa nishamaliza, nimeingia kwa watumishi na naomba niendelee.
Haya, Mheshimiwa Kombo.
Mahitaji ya watumishi.
Spika, nilitaka nipe taarifa tu dada yangu kwamba mimi hata kule jimboni kwangu kuna mwenyekiti wangu wa tawi wa Chama cha Mapinduzi ana sifa za kuingia kwenye mpango na amekuja kunilalamikia mpaka leo hajaingia. Kwa hiyo nitaka kumwambia kwamba hili haliko kisiasa, ni kila mwenye sifa ndiye anaingia.
Haya.
Asante Mheshimiwa Spika.
Sawa, sasa kwenye hilo wacha nimsaidie. Yeye kasema anao ushahidi. Akishaniletea mimi ndio tutachukua hatua kuanzia hapo. Mheshimiwa Aida Khenani, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Kuna mambo tunatoana kwenye reli kidogo. Mheshimiwa Spika, mahitaji ya watumishi ni makubwa sana nchini, pamoja na kwamba tunatofautiana. Mahitaji ya watumishi wilaya Nkasi ni 3946, waliopo ni 2071, upungufu ni 1265. Mheshimiwa Spika, kipindi cha nyuma walikuwa wanajua watu wakipelekwa Nkasi ni sehemu ya adhabu na wengi walikuwa wanakimbia. Lakini tunatakiwa tuondoeje hiyo dhana kwamba ile sio sehemu ya adhabu? Ni kutofautisha hao watumishi wanaokwenda huko wapewe motisha ili waone na wao ni watumishi kama maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, leo ukiangalia miongoni mwa mikoa ambayo ilikuwa nyuma kielimu ni pamoja na mkoa wa Rukwa. Lakini utakuta kuna shule ambazo hakuna mwalimu wa kike kabisa. Wakati hapo tunategemea tupate wakina Samia wengine kutoka Nkasi, wakina Tulia Ackson wengine kutoka Nkasi, wakina Aida wengine kutoka Nkasi. Unawapataje wakati hiyo shule haina mwalimu wa kike? Kwa hata yale mambo mengine ambayo mtoto wa kike anaweza akatengenezewa mazingira rafiki ili kufikia malengo yake yanakuwa hayafanani, Mheshimiwa Spika. Lakini pamoja na hayo, kuna watumishi ambao wamekuwa wanakaimu kwa muda mrefu kinyume na utaratibu. Aidha ni wakurugenzi kuto kujua kwamba mtu anatakiwa kaimu kwa kibali cha katibu mkuu au kwa makusudi. Kwa hiyo anapokuja anatafuta haki zake kwamba mbona nimekaimu muda mrefu, unakuta kwamba kukaimu kwake ni kinyume na utaratibu. Kwa hiyo mambo hayo ni waombe wizara, ni vizuri pia wanapopata taarifa za kila wakati wao wanajua ni wangapi wanakaimu na wamekaimu kwa muda gani, na je wamekaimu kwa mujibu wa sheria ama la. Mheshimiwa Spika, lakini jambo lingine ni swala la maadili kwa watumishi. Maadili, nimeona mbunge mwenzangu alikuwa anazungumza hapo kwamba imefikia mahali sasa tumejenga hofu, sio kufuata sheria tena, hofu. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba mtumishi anaweza akawa mfanyabiashara na anaweza akawa mkulima, haimzuii kuwa mtumishi kwamba hawezi kufanya biashara nyingine za kumuingizia kipato. Nini kinatokea hapo? Aidha ni swala la uwazi ndio limekuwa shida kwa Watanzania, au ni hofu imetawala zaidi kuliko swala la uwazi? Mheshimiwa Spika, tunapaswa kujua kwamba pamoja na changamoto nyingi ambazo zinawakabili watumishi, watumishi hawa wanaweza kufanya shughuli nyingine isipokuwa zisiathiri zile shughuli zao za kiutumishi, na lengo litakuwa ni jema tu ili waendeleze maisha yao. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda niingie kwenye utawala bora. Tunapozungumzia utawala bora, tunazungumzia utawala wa sheria, tunazungumzia demokrasi, tunazungumzia uwazi. Mheshimiwa Spika, hivi ninavyozungumza nimeona hata mambo nani ya taarifa zinazokuja hapa. Mimi ni mbunge wa kuchaguliwa na wananchi. Hapa nazungumza Mheshimiwa Spika, mbunge wako.
Wakuu wa idara wote na watumishi wote wa wilaya Nkasi wamepigwa marufuku na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kuto kunipa ushirikiano wa aina yoyote. Ni Mtanzania, ni mbunge, na ninajua ofisi najua. Hapa ndani bungeni nimezungumza leo ni mara ya tatu. Nataka kujua huu ni utaratibu wa wapi? Kwa nini tuwapangie watu wamchague mtu fulani ndio wapewe ushirikiano? Hao watumishi ni wa serikali, wana Nkasi na wao ni miongoni mwa Watanzania wengine ambao wanatakiwa kupata huduma. Ninapokuwa natengwa leo mimi, serikali inajua. Nimeshaandika barua kwa waziri mara kadhaa, hakuna kitu kinafanyika. Huo utawala bora tunauzungumza wapi? Kama tumeamua kutokubali mfumo wa vyama vingi, tutoke kwenye huo mfumo kuliko haya yanayoendelea leo. Mheshimiwa Spika, inaumiza wakati mwingine. Leo tunawanyima haki wana Nkasi kwa sababu za interest. Natamani serikali niambie leo, wanajua taarifa hizo? Na kama wanajua ni maelekezo yao, na kama si ya kwao wamechukua hatua gani? Mheshimiwa Spika, mimi ni mbunge, natakiwa nipewe haki zangu zote kama mbunge kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Aida, umesema umepeleka barua, umepeleka wapi ya malalamiko?
Nimepeleka kwa Katibu Mkuu TAMISEMI, nimepeleka kwa waziri mwenyewe amepewa nakala, lakini mkuu wa mkoa mwenyewe nilianza kumlalamikia kwa mkuu wa wilaya kwamba yeye ni mkuu wa mkoa achukue hatua. Hakuna chochote kilichofanyika mpaka leo. Ni mwaka wa tatu sasa.
Jamani, jambo zito hili linaloonyesha kwamba kuna ubaguzi, na japo nina maswali mengi lakini sina haja ya kuyauliza sasa. Lakini Mheshimiwa Aida nimeshawahi kumsikia wakati akimpongeza hapa Rais kwamba maendeleo na kule kwake yanaenda, na kwa hatua anazozichukua Mheshimiwa Rais sidhani kama wateule wake wanaweza kutoa maagizo kama hayo ya kukataza ushirikiano na kiongozi aliyechaguliwa na wananchi. Hasa kwa sababu sina taarifa za kutosha hapa, Mheshimiwa Aida, na umesema uliandika barua TAMISEMI, nadhani Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI alifuatilie hilo jambo, alafu mimi nitapata mrejesho kutoka kwa Mheshimiwa Aida Khenani, kwa sababu kama ni katazo kwa namna anavyolisema yeye, maana yake ni katazo lililotolewa hadharani pahala, kwa hiyo pengine upo ushahidi. Kwa sababu sidhani kama pengine una ziara alafu mkuu wa wilaya hajaja alafu ukaona huo ndio ushirikiano ulionyimwa. Lakini kama ni katazo, basi nadhani mtusaidie hizo taarifa. Mheshimiwa Aida Khenani, utaniletea mrejesho. Nadhani tupeane mwishoni mwa wiki ijayo. Utaniletea huo mrejesho wa wewe kubaguliwa na viongozi walioteuliwa kwenye eneo lako la kazi.